Malik, Malik, Sumeya, Sumeya. Queen Mother, Malik amekusaliti, ameenda kuungana na akina Hawa na ametukosea sana. Tafanyeje? Queen Mother, nguvu tunaishiwa, wanatoroka wakidhani watatushinda. Tafanyaje? Ah. Queen Mother, tafuta usaidizi. Ah.
Nimefika.
We ni nani?
Nimefika.
Umefika, we ni nani?
Nimefika mahali hapa.
Chisaka. Queen Mother. Chisaka anafanya nini hapa? Queen Mother, Chisaka anafanya nini hapa?
Mimi sio Chisaka.
Wewe sio Chisaka na naona wewe ni Chisaka.
Mimi sio Chisaka.
Wewe sio Chisaka na naona wewe ni Chisaka.
Mimi ni Cynthia.
Cynthia na sauti ya mwanaume aje?
Najua hutaamini hili ambalo nataka kuambia.
Kama sura ni ya Chisaka, utanielezeaje kwamba wewe ni Cynthia?
Najua hutaniamini, lakini mimi ni Cynthia. Hata Queen Mother mwenyewe aliniuliza hilo swali. Lakini nikamjibu, nikamwambia Chisaka nataka nimpelekee mimi mwenyewe.
Kwa hivyo sura yako ni ya Chisaka na wewe ni Cynthia.
Mimi ni Cynthia na Cynthia mwenyewe niko na mimba ya Chisaka.
Queen Mother amekutuma au wasema nini, Cynthia?
Sasa Nimekuja hapa maana mimi mwenyewe nimekuwa na Queen Mother. Tumekuwa na breakfast na Queen Mother. Tumesherekea na tumekunywa damu ya wengi sana.
Ah, tunashukuru sana.
Mimi mwenyewe nimetoka kwa mamangu na simtaki. Huyo mama nataka tushirikiane tukaweze tukamaliza nguvu na tukamuue. Ni msichana hapa Cynthia anaongea, maana amechukua sura yake Chisaka na akaivalia.
Kwa hivyo Queen Mother amesaidia.
Queen Mother saizi yeye ndiyo mkuu.
Kweli.
Amefanya mengi na mimi namwabudu yeye peke yake.
Kweli.
Queen Mother ameniongeza nguvu. Sasa niko na nguvu mara tatu ya mamangu venye alikuwa na nguvu.
Kwa hivyo tunafaa tukuelekeze na Queen Mother anafaa awe ana ujumbe kutoka kwako.
Queen Mother aliniambia ya kwamba Malik alikuwa amekufungia.
Amenifungia.
Ni kweli ama ni uongo?
Amenifungia, hata sasa nahisi bado amenifungia.
Mbona akakufungia?
Sijaelewa kwa nini amenifungia na tulikuwa kimoja.
Sasa mimi mwenyewe nimekuja na nimekuja
Ai,
kukutoa mahali hapa.
Kweli.
Nataka tutoke hapa twende moja kwa moja mpaka kwa Queen Mother kwanza.
Kweli.
Ndio tuende tutafute watu waliotukosea, waliotusaliti.
Tuwanyonye.
Wote lazima wafe.
Lazima tutahakikisha wametunyanyasa sana. Na sisi ndio tuwasema huku duniani. Kwa hivyo tufanyaje? Tuwafanyaje? Cynthia, tuwafanyaje?
Usijali cha kufanya. Niko na majibu ya maswali yako.
Sambamba. Nashukuru, nashukuru sana.
Usikuwe na wasiwasi.
Nashukuru.
Maana mimi mwenyewe Nasikia vizuri nikivalia hii sura.
Ah.
Hii sura ya Chisaka naitumia venye nataka, naitumia mahali nataka na naweza ifanyia chenye nataka.
Kweli. Kwa hivyo tupo kazini sasa. Lazima tuhakikishe kwamba tumeangamiza kila aina ya mwanadamu anaye tusaliti.
Kazi sasa ndio imeanza. Vita sasa ndio imeanza. Walidhani wametuweza. Hawa watu wote lazima tuwanyonye damu. Mi mwenyewe nitafurahia sana nikinyonya damu ya Malik ambaye alitusaliti.
Ametusaliti.
Queen Mother anataka kuwasiliana na mimi, wacha nimsikize,
Ah, iko sawa Cynthia.
Nimpe muda, nipe muda niweze kumsikiza Queen Mother
Ah, iko sawa Cynthia.
anataka kuniambia nini. Queen Mother, mimi ndio huyu hapa, niweze kuniambia chenye ulikuwa unataka, nitafanya.
Atakueleze.
Queen Mother, nimekusikiza. Queen Mother anasema, unasikiza?
Nakupata Cynthia.
Queen Mother ameniambia kitu moja, ya kwamba wewe hauna nguvu ya kutosha.
Kwa nini hivyo bana Cynthia?
Queen Mother ameniambia atanipea nguvu na nitakupea hizo nguvu,
Ah, nashukuru sana.
maana hizo nguvu alikuwa anatumia mwanaye ambaye ni Malik,
Na akamsaliti.
na akamsaliti. Na Queen Mother ameandika chini akasema, yeyote yule mwenye atamsaliti tena anataka kifo.
Namzika na mara moja bila hata kukohoa.
Nilipata habari kwamba wewe ulitoka kwa wafu.
Ah, mimi nilitoka kwa wafu, kwa watu wamezikwa kweli.
Ukweli uongo? Sasa chunga Queen Mother asikurudishe huko kwa wafu.
No, lo, nimekataa.
Usijaribu kufanya makosa Queen Mother kurudishe kwa wafu,
Ah, nimekataa.
maana mimi nguvu nilizo nazo siwezi nikakufa. Mimi Cynthia siwezi nikakufa hata kidogo. Nimepewa mamlaka, nimepewa cheo. Mwanzo mimi ndio mwaminifu kwa hii chama cha kunyonya watu damu. Hii ni chama ya kunyonya watu damu.
Lazima tutawale ulimwengu. Ulimwengu lazima tukaitawale. Na binadamu wote lazima wawe chini yetu.
Kweli lazima.
Lazima binadamu waanze kutuabudu. Queen Mother amesema lazima binadamu wote hii dunia lazima watuabudu. Na anatuongezea nguvu tuanze kufanya kazi. Tukitoka hapo nje, binadamu lazima watuinamie.
Kweli kweli.
Hii dunia lazima ikuwe dunia yetu. Tuko juu yao, watajua namna gani?
Hawezi jua kama hatuja.
Lazima tuanze kazi na tusiogope.
Lazima
Usijaribu kuogopa mtu yeyote hapa duniani.
Hakuna kuogopa.
Usijaribu kuogopa binadamu.
Hakuna kuogopa yeyote.
Usijaribu kuogopa hata pasta akikuguza.
Pasta kwanza tutamgeuza kichungi na dakika moja.
Umenielewa?
Nakupata.
Umenipata?
Nimekuelewa Cynthia.
Tuabudu Mungu wetu ambaye ni Queen Mother, tumwabudu. Kuna damu, kuna binadamu ako karibu na sisi.
Ako wapi?
Sisi hatuwezi tukaogopa binadamu yeyote.
Ako wapi?
Kwanza mimi siogopi mtu yeyote. Nimepewa nguvu za kutosha. Naweza toka hapa niende mbali. Kama saizi kabla nikuje hapa nimetoka mbali sana. Nilienda kutafuta wafuasi. Na hivi sasa tutakuwa na wafuasi wengi. Tuabudu.
Sadakta.
Wapende wasipende.
Lazima tuhakikishe.
Wacha nikwambie uliyetoka kwa mufu. Queen Mother amenipatia zawadi. Tuanze na hii zawadi. Tumeanza na zawadi. Queen Mother, tumepata kitoweo ya asubuhi. Lazima tusherekee huu mtoto. Po, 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 po. Tuongeze nguvu. Nimeongea na Queen Mother akaniletea hii mzigo. Naomba ukashike hii mzigo vizuri. Huu mtoto nimemtoa mbali sana, na anataka kwenda kuchukua mama yake na nimlete. Queen Mother, tumepata mtoto. Na huyo mtoto wacha akae na Queen Mother. Queen Mother ndiye atachinja huyo mtoto, kisha sisi tuinywe damu yake.
Naanza na maini, mniachie maini.
Tuabudu, tuabudu Queen Mother tena.